Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia kuhusiana na dhambi ya ria. Ria ni nini? Ria ni kufanya jambo la Mwenyezi Mungu, jambo la ibada, lakini makusudio yako hufanyi kwa sababu ya kwamba ni amri, bali unafanya kwa sababu uonwe na watu. Hiyo ndiyo tafsiri ya ria. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisema hivi, akasema katika kuwahabarisha wanafiki, akasema yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanawaonyesha watu katika ibada zao na wala hawamtaji Mwenyezi Mungu ila sehemu ndogo sana. Lakini katika eneo jingine akasema fawailun lilmusallin, adhabu kali ni ya wale wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanazichelewesha. Alladhina hum yuraun, wale ambao wanawaonyesha watu swala zao, wayamnauna almaun, na wanazuia zaka. Haya, aya nyingine anasema ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, enyi ambao mmeamini msibatilishe sadaka zenu bilmanni wal adha, kwa kusembulia na kwa maudhi. Mtu unampa sadaka afu nakwenda kumsema vibaya, kanzu ile ni kwa sababu yangu, kofia ile yule bwana alikuwa hajui kuvaa mtobo, kofia ya 10,000 15,000 ila ni mimi. Akasema na wale ambao wanatoa mali zao riaa annasi, kwa sababu ya kuwaonyesha watu. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndiyo madhambi yanayopatikana katika kufanya ria. Ndugu zangu, adhabu hii ya ria ni kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama wale wote wanaofanya ria Allah atawaita, halafu atawaambia kwamba nendeni duniani mwende mkachukue thawabu zenu. Wale watu watamwambia ya Rabbi, wewe ndio mwenye kuandika thawabu, itakuwaje ya Rabbi turudi duniani tukachukue thawabu zetu? Ambia, nyinyi hamkufanya, nyinyi hamkuswali kwa sababu yangu, mmeswali kwa sababu ya watu. Kwa hiyo wale watu wale nendeni mkachukue thawabu kule. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo madhara ya kufanya amali kuonyesha watu. Kuna watu wana maajabu. Wewe unaweza ukatoa wadhi muda mrefu, basi mtu utakuja kumwona bwana, unaniona ustadhi, naona swali siku hizi umeniona msikitini jana tulikuwa wote, mimi siku hizi swala hainipiti bwana, umeona hata juzi tumeswali wote. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo haya unaomwambia huyu maalimu, yeye kazi yake ni kuzungumza. Leo namwambia kwamba umeniona. Kwa ndugu zangu, hapa huswalii yeye, yeye amekukumbusha tu. Kwa ndugu zangu, tunakumbushana kwamba tufanye amali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusifanye matendo ya Mungu, amri za Mungu kwa sababu ya watu. Machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.